Hawa ndugu zetu ambao kwa kweli wamejitolea mhanga kuhakikisha kwamba kila hiyo wiki tunakwenda kuyapata haya maji. Ndugu zetu wa AQ ambao huwa wanajitolea kuhakikisha kwamba katika maeneo kama haya basi tunakwenda kuzipata neema kama hizi. AQ ambapo tunawashukuru, waendelee na mpangilio huo huo.
Kwa kweli hii ni mara ya tatu ikiwa leo ni tarehe 1 ya kwamba alhamdulillah tumepata neema ya maji kutoka kwa ndugu zetu ambao kwamba wanaishi kule mjini. Kwa kweli wallahi tunashukuru sana, na nyuso kwa kweli ziko na furaha, kwa sababu changamoto kama ilivyomwelezea kwamba changamoto ni maji, na kwa kweli vile mlivyofanya basi kwa kweli mnajifungulia milango ya kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa leo alhamdulillah msikiti wetu uko na maji, na kila Ijumaa kama desturi yetu Waislamu tunakutanika katika nyumba kama hii kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa kweli msikiti kama huu unapokosa maji huwa ni dhiki, huwa ni tabu, huwa ni dhiki kwa waumini. Lakini kwa neema kama hii ambayo kwamba mmetuletea, basi natumaini sote ambao kwamba tuko hapa na wale ambao kwamba hawajafika katika maeneo kama haya, basi watakuwa ni wenye kumwombea dua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haswa katika mwezi kama huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kweli watakuwa ni wenye kufurahia, na namuombea Mwenyezi Mungu insha Allah katika hali kama hii msiweze kuacha mpaka inapokwisha Ramadhani, pia iwe ndio desturi yenu inshallah. Nasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nampisha chairman inshallah aweze kuzungumza naye mawili matatu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tunakwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotujalia tukawa ni wenye kuipata neema kama hii ya maji, ambapo kwa kweli katika changamoto za huku ni kama mlivyoelezwa na ustadhi ya kwamba huku maji ni mtihani. Kwa hivyo kwa haya ambayo yanaendelea leo ni tarehe 1 Ijumaa, na nina imani vile ilivyokuwa ikiendelea leo ni siku ya tatu ama ni mara ya tatu kwamba kila muda inaletwa maji, kila wiki inaletwa maji. Tungependa iwe ni yenye kuendelea ikiwa kutakuwa na uwezekano kwamba kila hiyo Alhamisi ama kama ni Ijumaa kama leo, basi iwe ni yenye kuendelea. Na vile vile kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unavyoingia, basi huku pia tungependa kama kuna neema zozote zingine kama vile futari, kama tende, kama nini, basi pia tungependa tuweze kuzipata katika maeneo kama haya, kwa sababu ni hali ya masikitiko. Ikifika mwezi kama huo, watu huangalia wakawa ni wenye kusubiri sehemu tofauti tofauti wale ambao wanaweza kutuletea. Basi kwa haya ambayo tumekwenda kuyazungumza, tunayaomba Mwenyezi Mungu aweze kuyatilia taufiki yawe ni yenye kufanyika, na hapo kwa wale ambao wataenda kutufanyia, basi wao watakuwa ni wenye kujifanyia wenyewe, kwa sababu kila ukifanya basi wajifanyia mwenyewe, kila ukitenda zuri wajifanyia mwenyewe.
Amin.
Na kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu atakwenda kuwalipa maradufu haya mengi na machache. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.